Bwana, nipo na Official Mume hapa, miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa, mshabiki wa Young Africans. Timu yao inafanya vizuri, wanakusanya alama tatu kila mechi, lakini mtani huku Simba hali imekuwa ni ngumu sana. Tuchagize kidogo hapo. Official, upo vizuri?
Nashukuru Mungu niko poa kabisa.
Mambo yanasonga.
Mambo mazuri.
Dodoma nilijua upo mimi.
Hamna tulegeana majukumu, wengine wanakwenda Dodoma, wengine wanabaki Dar es Salaam kwa kazi maalum.
Kwa ina maana ulibaki Dar es Salaam kwa kazi maalum.
Mimi hususan kama mimi ni Official Mume, mimi ndo mshabiki nilioa na mke wangu ni Simba na anacheza mechi kubwa. Kwa hiyo niliwajibika kama baba kumpeleka mke wangu uwanjani.
Kwa ina maana ulikuwepo Benjamin Mkapa.
Yes.
Hapo hapo sasa. Jana ulikuwa Benjamin Mkapa, hali ambayo walipitia watani ni ngumu. Wanaendelea kupitia nyakati ngumu, wamepoteza magoli 2-0 dhidi ya Azam FC. Tuambie, kelele nyingi za mashabiki wa Simba zimekuwa ni kwa Murtaza Mangungu. Jana anatoka pale kwamba hatumtaki Murtaza Mangungu, hatuutaki uongozi wa Simba. Tuambie wewe kama mshabiki wa Young Africans, ni kweli shida ya Simba ipo kwa viongozi?
Unajua sisi ni mashabiki. Kazi yetu sisi kubwa sana mashabiki ni kushangilia na kuzomea. Lakini inapokuja jambo kama sisi wanachama wa Yanga, kama kuna kitu kimetutatiza katika matawi yetu, tunatoka viongozi watano, ambao viongozi watano tunaingia katika mkutano mkuu na kutetea hoja ambazo tumezipanga. Ama sisi mashabiki tuna mwenyekiti wa mashabiki. Kitu kikitokea kikubwa sana ambacho kinatakiwa kisemewe, tunamkabidhi yeye, nenda akaseme pale. Ama sisi mashabiki tunamuingia moja kwa moja Ally Kamwe. Tunakaa Ally Kamwe anapenda kusikiliza watu, ama injinia anapenda kukaa na watu. Tunamfuata moja kwa moja, tunamwambia tatizo hili hili hili. Anasema yes, nitafanyia kazi. Linalowezekana kufanyiwa kazi linafanyiwa, lisiwezekana lifanyiwe kazi.
Sahihi.
Lakini kwamba hoja yetu tutakuwa tumeifikisha sehemu sahihi. Wenzetu hawa hawana sehemu ya kufikisha malalamiko yao.
Malalamiko.
Ndio maana huwa wanaongea katika media, kwa sababu wao hawana sehemu maalum wakaongea, labda wanaona wakasikilizwa.
Wakasikilizwa. Sahihi.
Na sasa hivi mpira umeingiliwa. Sasa hivi mpira vipaza sauti vingi. Kwa hiyo mtu anaongea analotaka. Ina maana hawapo katika mipangilio ya uongozi, hususan mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wapo wengi ambao sasa hivi wanaipenda Mike. Na Simba ukiangalia sana, tatizo sio uongozi. Tatizo linaanza kwa mashabiki wa Simba.
Mashabiki wa Simba wana tatizo gani? Wakati wao jana baada ya mchezo kumalizika wamepaza sauti kwamba viongozi ndio wanachangia kwa wao kupata matokeo mabovu uwanjani.
Hakuna. Unajua mashabiki jana nilikaa sehemu moja wakawa wanamlazimisha hadi Matola kwamba ingiza huyu, ingiza huyu. Siku mbili zilizopita nilimsikia mchungaji wa Simba akisema kuwa ile sabu ya Matola kumuingiza Jabir bin Jabir ilianza kwa Mwarabu wa Simba, akaja yeye, wakaja uwanja mzima kuanikiza kwamba amtoe mtu amuingize Bajabiri.
Sahihi. Kuanikiza. Bajabi. Sahihi.
Na kweli alivyoingizwa akapata goli, lakini sasa ile sabu wanaikataa kwamba sio ya Matola bali ni ya kwao wao. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wanauingilia uongozi kwa kusema uongozi, na hata makocha wanataka kuingilia pange yeye shabiki, sio kocha. Na maana kama Matola sio kocha, basi usajiliwe wewe mchungaji wa Simba, ama usajiliwe wewe GB ukakae pale.
Ukakae. Sahihi.
Shemeji yangu GB akasajiliwa akakae pale, maana nimemgusa GB kwa sababu ni shemeji na uwezo wa kumtaja kivyovyote na mamlaka.
Na mamlaka unayo, sahihi.
Sasa uje wewe GB uwe kocha basi wa Simba ili usikilizwe wewe. Matola ana CV zake. Matola amekaa, ana uzoefu wa Simba. Umeona? Alafu ukija kwa Mo Dewji, Mo Dewji katika soka la Tanzania tuseme kwamba yeye ameliboost kuwa kubwa zaidi ya yeye tunavyofikiria.
Sahihi.
Bila Mo nadhani ushindani wa Yanga na Simba ungekopo mbingu na ardhi. Ni maana kwamba Mo alivyokuja tulikuwa na watu zamani kama kina Azim Dewji long time ago, na Abbas Gulamali alikuwa Yanga, lakini Simba baadaye wakaja kupata kizazi hichi cha Mo Dewji.
Sahihi. Sahihi.
Mo Dewji ni ambaye ni kiongozi mwenye weledi, mwenye akili sana. Bali elimu yake aliipata kule ya biashara Marekani. Anaijua kabisa kwamba nipeleke katika falsafa ipi timu yangu, katika soko la biashara ama katika pichi ni nini. Ndio maana wakapata bahati ama wakasonga, sio bahati, wakaja kupata nafasi ya 4 katika Afrika. Ile yote ni matunda bora ya Mohamed Dewji.
Hapo hapo Official. Pengine kwako unaamini viongozi wa Simba chini ya Murtaza Mangungu bado ni imara?
Yes. Yes, of course.
Na huyo Mangungu ndio ambaye anapigiwa kelele na wana Simba?
Namna unajua Mo na watu wanashindwa kuelewa Mo Dewji na Mangungu lao hili
Lao moja.
Ni lao hili.
Lao moja.
Sasa wale watu ndio wanaijenga Simba. Hii Simba wanataka kushindana, Simba wanaiona mbovu ni kwa sababu Yanga iko imara zaidi.
Ndio maana tunaona Simba mbovu.
Yaani wewe unajilinganisha na Diamond. Wakati unajua Diamond yuko juu zaidi.
Lazima uonekane dhaifu.
Udhaifu uonekane dhaifu, lakini wewe unajua mziki. Sio mpaka upate mafanikio kama aliyopata Platinum.
Sahihi.
Wewe mziki unaujua.
Nini unamaanisha?
Inamaanisha kwamba Simba ni sio mbovu, bali wanataka kulinganisha na Yanga, Yanga ambayo iko juu zaidi. Yanga ina jiko kubwa zaidi. Unajua Yanga mfumo wa transformation ni mfumo ambao ni wa kisasa zaidi. Huu mfumo ambao hata siku moja walikuja TP Mazembe pale Yanga kujifunza. Wakauliza, mna wanachama mpaka Marekani. Mnaweza vipi kuwa na wanachama mpaka Marekani?
Sahihi.
Na mnaweza vipi wanachama kila mwisho wa mwezi wakawachangia nyinyi shilingi 2000? Ina maana kwa mwaka 24,000. Inawezaje mwanachama akatoa pesa na hiyo pesa bila kukabwa anatoa tu mwenyewe, mnaweza vipi? Wakaja pale uongozi wa TP Mazembe wakafanyiwa pale, wakafundishwa kile kitu ambacho kinachoendelea. Wakaja timu nyingi sana zikaja kujifunza huo mfumo wa transformation. Sasa leo hii hiyo mfumo wa transformation, hiyo timu ipo hapo Kariakoo.
Na wahitaji na wao waje.
Walikuja Pamba kujifunza pale. Vilabu vingi hapa vilikuja kujifunza pale. Hawa Simba wanashindwa nini na kati mali wanayo wenyewe? Kwa sababu Simba asiogope kuingia Yanga. Simba pale Yanga amezaliwa.
Nyumbani kwake.
Asiliogope lile jengo. Waje kujifunza transformation kwa moyo mweupe.
Mnawakaribisha.
Moyo mweupe waje kujifunza transformation maana yake nini na inakuwaje na inakuwaje hivi mpaka nyinyi mnakuwa na rais.
Prince Mpumelelo Dube dakika za jioni anameinua Jamhuri Stadium dhidi ya Coastal Union. Pale ambapo mmekata tamaa anaibuka mwamba ambaye hamkutegemea kabisa.
Je, nikwambie kitu? Prince Mpumelelo Dube, mtoto wa mfalme, ni striker ambaye anacheza kwa kujiposition. Yaani kuna mwaka 2017 17 ile tulikuwa tunasema Msuva, tulikuwa tunamzomea Msuva kwamba Msuva anakosa magoli mengi.
Sahihi.
Sikio tukamwanikiza kocha kwamba amtoe Msuva, asimpange Msuva. Msuva kweli mechi iliyofuata Msuva alikaa benchi. Mpaka dakika 80 hatukuna hata tulilolikosa hata moja. Nadhani tulikuwa na Prison hapo Taifa.
Sahihi.
Tukapiga kelele kwamba Msuva aingizwe. Kocha, maana kocha alikuwa ameshazila. Mimi napanga Msuva, nyinyi mashabiki mnasema hichi. Ndio wale tunakwambia tunampangia kocha. Mashabiki mnataka Msuva. Msuva mimi nimemweka benchi sasa. Hatuna tulilikosa. Msuva anaingia dakika 86. Msuva anaingia kupigwa kona tu. Msuva anaingia anapiga goli na anapasuka hapa, anagongana na mtu. Huku goli anapasuka amelala chini.
Sahihi.
Msuva anaenda nje na majeruhi, sisi tunaongoza goli.